Michongo TV.
Majina yangu naitwa Yona Elisha Kusaja, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Dodoma Mjini, na ni mwakilishi wa wananchi kwenye nafasi ya udiwani kupitia Chadema kata ya Kikombo. Leo nimeamua kujiuzuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo na nafasi zote nilizonazo ndani ya chama na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Siasa ni mazingira. Sasa kama siasa ni mazingira na lengo la siasa ni kuwatumikia wananchi, na wananchi wanapenda wapate huduma. Sasa kama unaona kuna mahali unaweza ukafanya vizuri zaidi, nadhani kuna kila sababu ya kuungana na ule upepo ambao unaweza ukapelekea ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ninaamini kupitia Chama cha Mapinduzi tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu kama nimeweza kufanikisha mambo nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi, na kipindi hicho kulikuwa na matatizo mengi yalionekana, lakini kipindi hiki inaonyesha namna ambavyo serikali inaendelea kupambana na mambo ya ubadhirifu, ufujaji wa fedha ya umma, matumizi yasiyokuwa na mipango inayoeleweka. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kuendelea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati mazingira yanaonyesha kwa sasa ili tufanye vizuri ni lazima tuungane na Chama cha Mapinduzi. Kwanza mimi ni kiongozi ambaye nashirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hata ilani inayotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama ninatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kuna vitu tunafanya vizuri, hatujawa na magomvi pale kwenye kata yangu, kuna miradi mikubwa inatekelezwa, kuna ujenzi wa barabara kubwa na nyingine zimepandishwa hadhi kutoka kwenye barabara ya vumbi zitakuwa barabara za viwango vya lami, na kuna ujenzi wa makao makuu ya Jeshi la Wananchi. Sasa sioni sababu ya kuendelea kupingana na serikali ambayo ina nia ya kuwatumikia wananchi, na kile ambacho nimekuwa nikikiwakilisha kwa ajili ya wananchi kimekuwa kikifanyika, na ninachoamini kupitia katika maamuzi ambayo ninayafanya sasa, maana yake ni kwamba nitakuwa na uwezo na nguvu kubwa ya kuwatumikia wananchi na kuwaharakishia maendeleo, kwa sababu nitakuwa ndani ya chama sasa. Hapa nimekuwa nikipigana nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini sasa naamini nitakapokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kutakuwa na ufanisi maradufu, lakini pia tutakuwa tumetengeneza mahusiano baina ya serikali na wananchi. Na kama tunavyojua, kiongozi yote wa kisiasa siku zote huwa anapenda watu wa kwake. Sasa kama anapenda watu wa kwake, maana yake ni kwamba akipata kitu chochote anaweza akaanza kumgawia yule wa kwake. Sasa mimi pamoja na wananchi wa kata ya Kikombo hatuoni sababu ya kupingana na Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumeona sasa ni vizuri mimi kama mwakilishi nirudi Chama cha Mapinduzi ili nitumike kupitia katika chama hicho. Kitu ambacho nimevutiwa na serikali ya awamu ya tano, kwanza Rais Magufuli ni rais pekee ambaye ameamua kupambana na vitendo visivyokubalika ndani ya serikali bila kujali kwamba huyo anayehusika na hicho kitendo cha ubadhirifu anatokana na chama chake. Hayo ni mambo ambayo tumeyaona waziwazi akipambana, na wakati mwingine anathubutu hata kuwataja kwamba mtu fulani hana mahusiano mazuri na utendaji wake wa kazi sio mzuri. Kwa hiyo kama ni katika ile dhana ya uwazi na ukweli, Rais Magufuli ameitafsiri kwa vitendo, na ili Watanzania tumeona. Lakini tunaona namna ambavyo anasambaza miradi ya maendeleo bila upendeleo. Kwenye kata yangu leo unaona kuna miradi mikubwa inapelekwa. Maanake ni kwamba kama angekuwa anaangalia itikadi za kisiasa, ile miradi ya maendeleo isingesogea kwenye kata yangu. TANESCO wameelekezwa kuweka kituo cha kupozea umeme kwenye kata ya Kikombo. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Kikombo watakuwa na umeme wa kumwagika karibu maeneo yote, tena watakuwa na umeme mkubwa. Lakini pia wataboresha huduma ya maji. Tumeshaona DUWASA wamefika pale na wameshapima visima 4 vya maji. Tayari hizo ni jitihada za serikali, na tunaona tayari mji wa serikali umeelekezwa kwenye eneo letu.
Lakini pia hata wasaidizi wake wanapiga kazi vizuri. Tukimwangalia makamu wa rais namna anavyopambana, ni mama mwenye busara na hekima zake, hana makuu na mtu, ni mnyenyekevu, anapenda watu kwa vitendo. Kwa hiyo hatuoni kwamba kuna ubaya wa aina yote. Lakini pia hata mfumo wa chama kwa sasa, mfumo wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa unaonekana kubadilika tofauti na ilivyokuwa CCM ya hapo mwanzo. Kipindi cha mwanzo CCM haikuwa na mfumo mzuri, na ndio maana hata watu wengi waadilifu tuliondoka Chama cha Mapinduzi tukajiunga na vyama vya upinzani kwenda kupata madaraka ili kuwatumikia wananchi katika hali ya usawa na ukweli. Sasa kutokana na utendaji mzuri wa Rais Magufuli, huo ndio unaopelekea sisi ambao tulikuwa tukiikosoa CCM kwa utendaji mbovu, sasa tunarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi ili kuijenga nchi yetu kwa umoja, kama walivyosema wahenga, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Hongera sana. Hii ndo utekelezaji wenyewe.
Asante. Haina shida.
Spidi ile kule na kuamini, maana wewe jembe.
Haina shida. Haina shida. Haina shida.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.